Bila shaka umzima buheri wa afya. Hii ni Global TV na hii leo na kusogezea story kutoka nchini Marekani inayoeleza kwamba watu wanne wamekamatwa na polisi nchini Marekani akiwepo Padri Fidelis Monsosiki kutoka shirika la Wakatoliki wa Francisca CFR baada ya kuandamana kuelekea katika kliniki ya Cuyahoga Falls ambayo ni maalum kwa utoaji wa mimba nchini humo. Sasa padri huyo na wenzake waliandamana kupinga utoaji wa mimba kwenye kliniki hiyo mwishoni mwa wiki iliyopita na kuanza kusali kando ya majengo ya kliniki hiyo kabla ya kukamatwa na polisi wa mji wa Ohio. Sasa hii ni kama ambavyo huwa inatokea hata hapa nchini Tanzania. Utakuta watu wa kikundi fulani cha dini basi wanatoa maneno yao ambayo ni mahubiri ili kuwashawishi wengine nao kufuata imani yao. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na polisi wa mji huo, washtakiwa hao wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya manispaa ya Stow. Washtakiwa hao wanne ambao ni Padri Fidelis Monsosk mwenye umri wa miaka 51, Laura F. Giris yeye ana miaka 56, Andre S. Whipper huyu ana miaka 18 na Clara S. McDonald yeye ana miaka 62. Kwao wanaweza kufungwa jela kwa siku 30 au kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 1. Basi kwa maoni yako andika hapo chini kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.